Hii ni Shajara, karibu sana. Leo ikiwa dunia inaadhimisha siku ya usikivu duniani, ni muhimu sana kulinda afya zetu na si tu katika afya ya mwili kwa namna moja ama nyingine. Masuala ya usikivu ni jambo la msingi sana. Ikiwa ripoti mpya ya shirika la afya ya Umoja wa Mataifa WHO imetahadharisha kuwa ifikapo mwaka 2050 takriban watu bilioni 2.5 ulimwenguni watakuwa wanaishi kwa kiwango fulani cha kupoteza uwezo wa kusikia ikiwa hatua hazitachukuliwa mapema, na tunahimizwa kuendelea kutunza na kulinda hali ya usikivu ambao tumezaliwa nayo ama tuko nayo ili isiweze kupata athari na kusababisha kutoweza kutimiza baadhi ya majukumu. Tuko hapa na mtaalam daktari bingwa wa masikio, pua na koo kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na tutafahamu zaidi kuhusiana na masuala haya leo ikiwa ni siku ya usikivu duniani. Dr. Shaban Mawala, karibu sana daktari.
Asante sana.
Sijui tunasema heri ya siku ya usikivu kwa sababu tunaendelea kuelimisha, sio?
Ndio.
Na tufahamu kwanza tunavyosema hali ya usikivu ama usikivu, tunamaanisha nini?
Sana sana ile inayohusiana na maambukizi. Kama nilivyosema, watoto, maambukizi ya mfumo wa hewa, mafindofindo inaweza kusababisha maambukizi yakapanda yakaenda kwenye sikio la katikati. Kwa hiyo unapokuta mtoto na mafua makali na sikio linauma, basi ni vyema ukamwaisha mtoto hospitalini. Ikibidi uonane na daktari bingwa wa mambo ya masikio, pua na koo. Ikishindikana kabisa kama ni mtoto, basi onana hata na daktari wa watoto, kwa sababu wamepewa uelewa na elimu ya kuwezesha kujua shida hizi zinazoendana na masikio. Tunalenga zaidi waende kwenye vituo vya afya vya msingi maeneo ambayo wapo, ili waweze kupewa matibabu ya haraka na kwa wakati. Ukitegemea upate daktari bingwa kabisa wa masikio, wakati mwingine inakuwa shida, kwa sababu bado ni sekta ambayo ni idara ambayo inaendelea kukua. Sasa hivi tupo vizuri, karibu kila kanda ina daktari bingwa masikio, pua na koo, lakini bado kwenye chini kabisa kule bado hawajafika. Kwa hiyo waende kituo cha afya cha msingi karibu na walipo, waweze kupewa matibabu ya msingi kwa wakati, na ikibidi kama shida itakuwa kubwa, basi watapewa namna ya kuwafikia wataalamu ambao watawasaidia kwa wakati, kupunguza athari ambazo zinaweza kutokea.
Na siku hii ya usikivu duniani mnaiadhimisha vipi kwa mwaka huu 2023?
Mwaka 2023 kwa Tanzania kushirikiana na Wizara ya Afya, ikiwa kama mmoja wa washirika wa WHO, Shirika la Afya Duniani, kitaifa inafanyika Mwanza. Kwa kuna madaktari mbalimbali kule kutoka mikoa tofauti wanahudumia wagonjwa, kuwafanyia uchunguzi wa masikio na kuwapa ushauri na saa wa shida zote ambazo wanazo na matibabu ikibidi. Lakini na Muhimbili pia, Hospitali ya Taifa Muhimbili, kwa sababu tumekuwa tukitoa hizi huduma kwa muda mrefu na tuna wanufaika wengi ambao tumekuwa tukiwasaidia wakisaidiwa na hospitali. Wengi wamewekewa vipandikizi vya kuwasaidia kusikia, wengi wamepewa vispika, hearing aids kwa ajili ya kusaidia changamoto zao za usikivu. Kwa leo tutakuwa tunakutana nao pale kuanzia saa 3 kwa ajili ya kuwasikiliza, kujua changamoto walizonazo, lakini pia na kuwahudumia kama lengo kuu la Shirika la Afya Duniani linavyosema, huduma ya masikio na usikivu kwa wote. Kwa tutakuwa tunakutana nao leo kwa ajili ya kuwahudumia kwa shida zote wanazokutana nazo.
Utaratibu pia wa kupima utakuwepo kwa wale ambao wangependa kufanya upimaji huo.
Utaratibu wa kupima, sisi Muhimbili kazi za kupima tunazo kila siku. Kila siku. Yaani tunafanya mambo ya kupima usikivu kila siku. So, sio huduma mpya na tusingependa iwe kama huduma ya kuipa siku ya leo. Lakini huduma zipo, kliniki za upimaji zinaendelea. Hii tutaifanya particularly special kwa ajili ya watoto ambao ni special. Tunataka tujue wanapitia changamoto zipi, tunawasaidiaje au tunatokaje kwenye hizo changamoto ambazo wanazo, lakini pia tunataka tuone tufurahie matukio ambayo wanayo, kwa sababu ni watoto ambao tungewaacha waishi.
Wangekuwa mabubu, wasingekuwa na uwezo wa kuingia kwenye mfumo wote wa elimu wala ajira, lakini wamepewa chance ya kusikia kama mimi na wewe tulivyopewa chance ya kusikia, ili waweze kwenda kusoma kwenye shule ambazo mimi na wewe tumepata privilege ya kusoma, waweze kufikia malengo ambayo mimi na wewe tulikuwa tunapenda tu. Maana mimi toka nikiwa darasa la 6 nisema nataka kuwa daktari. Na nimekuwa daktari sio kwa bahati mbaya, kwa sababu nilipanga toka nikiwa darasa la 6. Napenda kuamini na wewe uliamua kuwa mwandishi toka ukiwa mdogo. Lakini hawa watoto, advantage ya mimi ni kwamba nasikia na uwezo wa kufanya chochote, nikaenda shule yoyote na mfumo mzima wa elimu unani absorb. Lakini hawa tukiwaacha waishi na changamoto yao kusikia, hawasikii, wataishia kwenda kwenye special schools kusoma sign language, lakini alama hizo, lugha za alama watu wangapi wanajua? Kwa hiyo mfumo wa elimu wa ajira utakuwa hauwezi kuwaingiza moja kwa moja kwenye ajira, lakini hata chance ya kuwa na watu au kujihusisha na aina fulani ya watu wanashindwa. Sawa. Kwa hiyo walipewa chance hiyo na Wizara ya Afya pamoja na serikali na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Wanasikia, nataka tuwaone na wamefikia wapi na tuweze kufurahia hiyo hali ambayo wanayo ya kupewa uwezo wa kusikia pamoja
kwa kupitia hizi hearing aid ambazo
hearing aids. Lakini sana sana ambao tunakutana nao leo ni wale ambao wamefanyiwa upasuaji wa kuweka kipandikizi cha kuwasaidia kusikia, namaanisha cochlear implant.
Na idadi yao ni wangapi?
Kwa sababu ni Tanzania, hii program ilianza miaka ya nyuma sana, 2002. Kipindi hicho serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya ilikuwa inapeleka watu kwenda kufanyiwa hizi huduma India, na kupitia hiyo zaidi ya watu 50 walinufaika. Lakini hapa Tanzania tulianza mwaka 2017, na kupitia hii program ya Tanzania watu 58 wamenufaika. Kwa hiyo nategemea kama wangeweza kuja wote bila kuwa na changamoto zingine zozote, maana kila mtu ana changamoto. Nategemea tungekuwa tunategemea kupata zaidi ya watu 100. Lakini naamini kwa sababu ya changamoto za hapa na pale maybe tunaweza tukapata chini ya hapo.
Naam, asante sana daktari, nakushukuru sana kwa haya ambayo umetujuza.
Karibu.
Na bila shaka mambo yatakwenda sawa Na wataendelea vizuri.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Ni Dr. Shaban Mawala ambaye ni daktari bingwa wa masikio, pua na koo kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, tukizungumza kuhusiana na hali ya usikivu leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya usikivu duniani. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa. Tupate habari kutoka kwake Mercy Mbaya.